Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
May the name of our Lord Jesus Christ be praised.
Tunamshukuru Mungu wetu tena
We thank our God once again,
tukiungana na wenzetu waliopata nafasi ya kuzungumza katika mikutano hii
joining hands with those who have spoken in this camp meeting
waliponena neno la uzima
when they spoke to us the word of life
katika vipindi toka asubuhi,
in the program since morning,
na namna Mungu alivyotupatia kuzungumza naye kupitia sala,
and for the way the Lord enabled us to speak to him through prayer,
na vile alivyotujalia kuitikia hata katika matoleo.
and the way he has enabled us to respond even in our giving.
Huyu ndiye Mungu anayetutakasa kwa neno lake,
This is the God who sanctifies us by his word.
na huyu ndiye Mungu anayetubariki.
And this is the God who blesses us.
Tumemsifu kwa nyimbo pia,
We praise him through music also.
mkutano mzima tulipokuwa tunaimba na tunaendelea kuimba.
When the whole multitude was singing and we continue singing,
Tunaimba neno la Mungu wetu,
we sing the word of our God.
sifa na shukurani kwa Mungu wetu,
Our praises and thanksgiving to our God, the way he is and the way he treats us.
jinsi alivyo na anavyotutendea, na waimbaji ambao Mungu pia amewajalia kufanya vivyo hivyo,
And the singers that the Lord has enabled them to do the same.
walioitwa kutumika katika mikutano hii
Those who have been called to minister or to serve in this camp meeting
kama wahudumu maalum kabisa kwa kumsifu Mungu.
as a special service providers in this camp meeting.
Na sisi sote tunapoungana kwa pamoja,
And all together, when we join hands,
Yesu amebaki kuwa kiini chetu,
Jesus remains to be our center,
na sisi sote tumebaki kuwa waabuduo.
and we are all worshipers.
Atujalie kumwabudu katika roho na kweli,
May he enable us to worship him in truth and in spirit,
maana Baba anawatafuta watu hao.
because he is still looking for people such as those.
Jana tulikuwa na mada kubwa,
Yesterday we had a very major topic,
maamuzi makuu,
the turning point,
sehemu ya kwanza na sehemu ya pili.
part 1 and part 2.
Kusema nitakwenda
Saying I will go
ni maamuzi makubwa,
is the turning point,
lakini mwitikio wa yeye aliyetuita.
but the response of the one who called us.
Leo siku nzima
Today, throughout the day,
tunalo neno linalosema mwito mkuu.
we have a word that says, the high calling.
Mimi na wewe tunaposema nitakwenda,
When you and me say, I will go,
ni kwa vile ametuita kwa mwito mkuu.
it is because he has called us in a high calling.
Kwa hivyo tunaitikia mwito huu mkuu.
Therefore, we respond to this high calling.
Kwa asubuhi hii ni sehemu ya kwanza.
Therefore, this morning is part 1.
Jioni ni sehemu ya pili.
In the evening, it will be part 2.
Sehemu ya kwanza,
Part 1,
hivi Mungu aliwaita Israeli kwa ajili ya nini hasa?
why did God call Israelites?
Na kile alichofanya kwa Israeli,
And what he did to Israelites?
tutakuwa tumeelewa ametuita kwa ajili ya nini.
We will have understood the purpose on why he called us.
Lakini jioni, sehemu ya pili,
But in the evening, in part 2,
kuna kingine kipi hasa anatutaka
what else does he require of us?
ambacho ndicho kwa dhati kinafanya tuishi na yeye,
That is what makes us live with him,
ambayo ndicho kilele cha mwito mkuu,
which is the climax of this high calling.
Kwa hivyo tunachokiangalia leo
Therefore, what we are looking at today
ni mchakato katika kuelekea kileleni.
is the process towards the climax.
Hii ndiyo sauti ya Mungu wetu leo.
This is the voice of our God today.
Na niwaalike sote tena tuweze kuomba.
May I welcome you again for the word of prayer.
Mungu wetu wa mbinguni,
Our heavenly God,
tunakushukuru kwa kunena nasi
we thank you for speaking with us so that you may sanctify us and bless us.
ili ututakase na kutubariki. Tutendee hivi tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Do this way to us again by the power of the Holy Spirit,
mwalimu pekee awezaye kunena na kila mmoja wetu,
the only teacher who can speak to each and every one,
ili Kristo ukainuliwe tena,
so that Christ you may once again be lifted high,
ukituvuta sote kwako,
drawing us all close to you.
katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, Amen.
Kauli iliyokuwa ni jibu la swali la Farao
The statement that was a response to the Pharaoh's question,
ni nani watakao kwenda,
who will go?
inataja familia.
It mentions of a family.
Ni familia tunaokwenda,
Those who are going are none others but a family.
ni familia.
Families.
Wito wa kwenda
The call to go
ni wito wa familia.
is the call to families.
Haya ni maajabu sana ya kitabu cha Kutoka.
These are the surprising things in the book of Exodus.
Na kabla hawajaanza kutoka,
And before they started to exit,
walikusanywa kwenye familia.
they were gathered in family manner.
Ile tunayoita Pasaka
What we call a Passover
haikuliwa kikanisa,
was not partaken church-wise.
ilikuwa ni kifamilia.
It was family-wise.
Na ndio maana hapa Kutoka pia
That's why in Exodus also,
tunakwenda na familia.
we are going with the families.
Ndio maana mwanafamilia asiyeshiriki meza ya Bwana,
That's why a family member who doesn't partake of the holy table,
kwa hakika sio kazi ya mchungaji na mzee wa kanisa,
it's not the job of the pastor or the elder.
ni kazi ya wazee na viongozi wa familia,
It is the duty of the leaders of the family, not a church.
sio kanisa.
No.
Baba na mama wa familia,
A father and a mother of a family, the Lord has placed upon them
Mungu ameweka juu yao kwamba wakisikia tangazo la meza ya Bwana,
that when they hear the announcement of the Passover, the father and the mother, they know it is an invitation and it's supposed to be done family-wise.
baba na mama wanajua ni mwaliko na inapaswa ifanyike kifamilia. Kwa hiyo ajue kama vijana wake wanashiriki meza ya Bwana
Therefore, you should be aware whether your children are partaking in the holy table, where they are, whether in Tanga, or they are in Morogoro, whether in Dar es Salaam.
wakiwa Tanga, wakiwa Morogoro, wakiwa Dar es Salaam. Sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya mzee wa kanisa, familia.
It's not the duty of the pastor. It's not the duty of the church elder. The family.
Na tutakuja kuangalia siku chache hapa mbele.
And then we shall come to see a few days to come.
Kwa hiyo kutoka ni swala la familia.
Therefore, to exit is the question of the family.
Hata kuhudhuria mikutano kama hii ni kazi ya baba wa familia, kazi ya mama wa familia, kuhudhuria na watoto wake,
Even attending meetings such as this, it is the duty of the father of the family, the duty of the mother of the family. Attending with your children.
wala sio kazi ya mwenyekiti wa makambi
It's not the duty of the chairperson of the camp meeting.
kwenye familia.
In the family.
Ndiye aliyesema, sikiza ya Israeli,
That's who said, listen, Israel, Lord, your God is one.
Bwana Mungu wako ndiye mmoja, nayo wampende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
Love your God with all your heart, with all your spirit, with all your might.
Halafu akasema hivi, na maneno nayokuagiza weke ndani ya moyo wako, kisha fundisha watoto wako
And then he said, and the words I tell you today, you place them in your heart, and then teach your children when you go out, when you leave, when you sleep, when you walk, tie them.
utokapo, uondokapo, ulalapo, utembeapo, yafunge. Yani sikiza Israeli, Mungu ni mmoja.
That is, listen, Israel. God is one.
Sikiza Israeli, pende yeye.
Listen, Israel. Love him.
Sikiza Israeli, mtii yeye.
Listen, Israel. Obey him.
Halafu fundisha hivyo kwa watoto.
And then teach it to your children.
Hajawahi sema wafundishwe na viongozi wa shule ya Sabato.
Didn't it say it should be taught by the leaders of the Sabbath school?
Hajasema wazee na wachungaji wafundishe watoto wako.
No, the pastors or the elders to teach your children.
Yaani ukiona leo una watoto wasiojua Mungu ni mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu za milele, sio kazi ya mchungaji kuambia vijana wako Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
When you see today, you have children who don't know that God is one, who revealed in three persons. It's not the duty of the pastor to tell your children that God is one. Father, Son, and the Holy Spirit.
Kazi ya baba na mama.
It is the duty of the father and the mother.
Na kama hawataamini ukweli huu, hakuna atakayedaiwa isipokuwa mzazi.
And if they won't accept that truth, no one shall be held accountable except the parent.
Sikiza e Israeli,
Listen, O Israel.
fundishe watoto wako.
Teach your children.
Ila haikuwekwa kwa Musa,
That was not put on Moses. No.
iliwekwa kwa mzazi.
It was put on a parent.
Kwa hiyo ujumbe huu nitakwenda na familia,
Therefore, this message, I will go with the family.
sio wa leo,
It's not current. It's not new.
ni wito wa Mungu wa miaka yote.
It's the appeal of God since many years ago.
Walipotoka
When they exited,
wakakutana naye Horebu.
they met him at Horeb.
Haya ndiyo maneno aliyomwambia Musa.
These are the words he told Moses.
Soma pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 hadi mstari wa 6.
Read with me. In the book of Exodus, chapter 19, verse 4 to verse 6.
Fungua tusome pamoja hapo.
Let us read together.
Hivi ndivyo alivyomwambia Musa,
This is what he told Moses to tell the children of Israel.
waambie wana wa Israeli. Msomaji tafadhali hebu soma hapo.
Dear reader, please go ahead.
Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Ndiyo, mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Basi ikiwa mtatii kikamilifu,
na kulishika agano langu,
mkalishika neno,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
mtakuwa tunu kwa Bwana
kuliko makabila yote ya watu,
kuliko mataifa yote ya dunia.
maana dunia yote pia ni mali yangu.
Dunia yote ni mali yake.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani
Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani,
na taifa takatifu.
mtakuwa kwangu taifa takatifu.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Hayo ndiyo maneno mtakayoambia wana wa Israeli. Mambo mawili,
Two things.
mambo mawili yanayotokana na kuisikia sauti yake.
Two things that emanate by hearing his voice.
Na kusikia akasema mkiitii kweli kweli,
And after hearing, he says, when you obey it completely,
mtakuwa maalumu mno kwangu,
you will be very special to me,
wa thamani kubwa mbele zangu,
precious before me, a gift to me.
tunu kwangu mimi. Kwa hiyo anachosema ni nini?
Therefore, what does he say?
Thamani ya Israeli kwa Mungu
The value of Israel to God
ni kutii neno lake.
is to obey his word.
Na hiyo akasema mambo mawili, mtakuwa ufalme, ukuhani wa kifalme.
And that, he said two things. You will be a royal priesthood.
Jambo la pili, mtakuwa watakatifu
The second thing, you will be holy to me.
kwangu mimi. Ukuhani wa kifalme kwangu, watakatifu kwangu.
A royal priesthood to me. My holy people.
Hayo ndiyo maneno, nenda uambie Israeli.
These are the words. Go tell Israelites.
Kwa hiyo leo mchana, nini maana
Therefore, today afternoon, what does it mean
ya kuwa ufalme, ukuhani wa kifalme?
to belong in the royal priesthood?
Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema nini?
What was he really saying?
Kwamba ninyi mtakuwa ukuhani wa kifalme.
That you belong in the royal priesthood.
Nini maana yake?
What does that mean?
Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7,
In Deuteronomy chapter 7,
fungua na usome pamoja.
open your Bible and then we read together.
Katika ule mstari wa 6 hadi wa 12.
Verse number 6 through 12.
Alisema nini hapo?
What does he say?
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa,
Amekuchagua uwe watu wake hasa,
zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
zaidi ya mataifa yote duniani.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote,
Na sababu ya kuchaguliwa kwa Israeli, Biblia inasema si kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa mengine, sio swala la wingi.
maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Kwanza kwa taarifa yenu, mlikuwa wachache kuliko watu wote. Yaani, hebu sikiliza kitu cha pekee hiki.
Listen to this.
Tulipokuwa tunasoma jana
When we were studying yesterday
kwenye ile Mwanzo 47
in Genesis 47,
ya kwamba walizaana sana Israeli,
that Israelites multiplied. They were multiplied.
wakaongezeka sana. Halafu na ile Kutoka sura ya 2
And in Exodus chapter 2,
kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 12,
from verse 1 to 12,
kwa hakika ukianzia mstari wa 6, idadi yao ilikuwa kubwa, ikatishia Wamisri,
if you start from verse 6, their number was big. It threatened Egyptians.
ndio wakaanzisha mchakato wa kupunguza.
That's where they started to decrease the number.
Lakini Mungu anasema hivi, pamoja na idadi yenu hiyo,
But this is what God says. Despite your number, when I compare with other nations, you are very few.
nikiwalinganisha na mataifa mengine, ninyi ni wachache sana. Kwa sababu wakati wanahesabika,
Because when they were counted,
wanaume tu wanaweza kwenda vitani,
Only men who could go to the battlefield
kuanzia miaka 20 mpaka 50.
from 20 years to 50.
Katika kitabu cha Hesabu walikuwa 600,000 na kitu.
In the book of Numbers, there are like 600,000.
Umeacha wanaume wazee na wanaume vijana,
You leave aside the young men and the old.
umeacha idadi ya wanawake kwa umri wao.
You leave aside the number of women.
Kwa hiyo watu wengi wanakipiga mahesabu
Therefore, many people do their mathematics
wanaona kama milioni 2 na kitu.
and they find it's like 2 million plus plus.
Sasa nasema, nikisema namba yenu, hesabu yenu,
So he says, if I consider your number, you are minority, you are just few.
ninyi ni kwa wachache mno. Kama ningehitaji namba nisingewachagua nyinyi hata kidogo, kwa sababu wakati huo idadi kubwa ya watu
If I wanted the number, I would never choose you. No, not at all. Because by then the big number of people was the greatness of the nation.
ni ukuu wa taifa, ni uimara wa taifa, ni ukubwa wa taifa.
The strength of the nation. It's the size of the nation.
Kwa hiyo anasema ninyi mlikuwa wadogo mno, mlikuwa ni kama sifuri kabisa.
So it says you are a minority, you are just a few. You are just like zero.
Ningelitaka mataifa makubwa nisingewachukua nyie.
If I wanted big nations, I would never choose you.
Na ndio maana wakati wanaenda nchi ya Kanaan, wale wapelelezi waliporudi na majibu walisema wale watu ni majitu.
And that's why when they were going to the land of Canaan, when the spies came back with the report, they said those people are giants.
Kwa hiyo ukileta ukubwa wa maumbile yao, Israeli hapana majitu kwao.
So considering the size of their bodies, Israelites, there are no giants.
Hata Sauli aliyekuwa anatajwa alikuwa mrefu wa kimo.
Even Saul, who was sold to be the tallest, the first king of Israel, when he met Goliath, 40 days of the war, he saw himself as very, there was no battle that was fought.
Mfalme wa kwanza wa Israeli alipokutana Goliath siku 40 za vita, alijiona duni sana. Hakuna vita iliyopiganwa. Yani wale watu wa Anak, angelitaka magiant, angechagua wana wa Anak.
The people of the Anakites, they were Majitu. He could choose the Anakites.
Kwa hiyo ninyi mlikuwa kama panzi kwao, hamkuwa chochote.
It says you were like grasshoppers to them. You were nothing.
Halafu wale watu walikuwa na miji yenye ngome, kuta zake zinapanda hewani.
And the people had the big houses. And their walls grew up in the sky.
Ninyi mlikuwa watu duni sana.
You were very inferior people.
Kwa hiyo sikuwachagua kwa sababu ninyi ni watu taifa kubwa.
So I did not choose you because you are a big nation.
Hapana,
No,
hapana.
not at all.
Na mpaka leo hatujachaguliwa sisi kwa sifa yoyote bora.
And to this day, we have not been chosen for any good character.
Anayo sifa yake moja, tutakuja kuiangalia.
He only has one character.
Yaani angelifuata hiyo,
If he followed that, even here in Tanzania, we could not be chosen.
hata hapa Tanzania tusingechukuliwa sisi kabisa
I mean, at all.
kabisa.
At all.
Hata Waadventista ambao tuko hapa, kama angetafuta watu wenye nguvu,
Even Adventists in attendance, if he was looking for strong people, he could screen people
angescreen watu na kuona watu wenye nguvu za kiuchumi katika ya watu watatu Tanzania,
and see the people with the financial muscles. Maybe 3 people in Tanzania.
lakini akiskrini hawamo.
But if he screens, he doesn't see any.
Anaweza ashushe kama Ibrahimu alivyoshusha kiwango,
He may go down like Abraham did.
mpaka akasema akipatikana 10 Bwana, unaweza ukashuka mpaka usione.
He says, maybe if I find 10, you may go down and you find none.
Akija upande wa elimu akataka skrini taaluma.
When it comes to the education knowledge, he tries to screen the knowledge.
Kuna watu wako huko nje wamejaliwa akili zao mpaka watu wanatamani angelimfahamu Yesu,
And there are people outside there. They are blessed their minds. Some people long that they should know Jesus.
lakini unashangaa amechukua wewe na mimi.
But I long he chose you and me.
Maana yake ni kwamba hauna chochote ndani yako cha kustahili fadhili zako.
The meaning is, you have nothing in you that make you worthy of his mercy.
Hakuna chochote,
There is none.
hakuna chochote.
There is none.
Kwa hiyo unapomwendea Mungu
Therefore, when you go to God,
ni majivu kwa majivu.
it's ashes to ashes.
Hakuna chochote kinachomattract yeye,
There is nothing that kinamvutia.
hakuna.
There is none.
Ukifanya lililo jema
If you do what is good,
halifanyi chochote kumwongezea Mungu awe mwema,
it does nothing to add your value to God.
kwa sababu sisi ambao ni duni
Because we who are inferior, we may not do anything to be better before God.
hatuwezi kuboresha kwa Mungu.
There is nothing you can do.
Huwezi kufanya chochote ili Mungu awe mwema,
There is nothing you can do to make God good.
wala siwezi kufanya chochote ili Mungu awe mwema kwangu.
I may not do nothing to make God good to me.
Yeye ni mwema bila mimi, yeye ni mwema bila wewe.
He is good without me. He is good without you.
Chochote kizuri tukifanya hakiongezei chochote kwake.
If you do anything good, it doesn't add anything to him.
Yeye ni all good.
He is mwema katika ukamilifu wake.
Hakuanza kuwa Mungu ndipo akawa mwema.
He didn't start to be God, then he became good.
Yeye ni Mungu na ni mwema.
He is God and he is good.
Haongezewi wema na yeyote.
His goodness is not added by any.
Usije ukafanya lolote jema halafu ukatembea kifua mbele, umeweka orodha ya mambo mema uliyotenda kwa Bwana.
Don't do anything good and then you walk strongly. You put the list of the good things you have done to the Lord.
Unasema we kichani,
You say, hey, are you insane?
kama sio kuchanganyikiwa ni nini?
If it's not losing your mind, what is it?
Anasema hamna.
He says there is none.
Kwani wachagua ninyi
I chose you
si kwa sababu ya ukuu mlio nao, hamna chochote.
not because of your greatness. You have nothing.
Alafu sikiliza anachosema msomaji.
And listen, what did he add in the Bible, the passage we are reading?
Akasemaje?
Bali kwa sababu Bwana anawapenda
Kwa sababu anapenda
na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliowapia baba zenu.
na kwa sababu alitaka atimize uwapo wake aliyoapia baba zenu. Naomba usikize vizuri.
Hey, listen attentively.
Sababu ni mbili.
There are two reasons.
Mungu ni pendo.
God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametuchagua kwa sababu Mungu anatupenda.
He chose us because God loves us.
Ukimuuliza kwa nini anakupenda?
If you ask him, why does he love you?
Mungu ni pendo.
God is love.
Basi.
That's it.
La pili, ana agenda.
But he has an agenda.
Ni ili atimize uwapo.
It is so that he may fulfill the presence.
Uwapo, ila nasema kiapo.
Okay, he may fulfill the vow.
Ili atimize kiapo.
So that he may fulfill the vow.
Aliwahi kuapa Mungu.
He once vowed God.
Akaapa kwa baba zake.
He vowed to your fathers.
Naomba usikize vizuri hapa.
Listen carefully here.
Mungu ni pendo.
God is love.
Lakini ana agenda. Kwa nini wao?
But he has an agenda. Why them?
Kwa sababu anapenda mataifa yote.
Because he loves all nations.
Lakini wakati anapenda yote,
But while he loves them all,
kuna kitu kwa baba zenu nyie.
there is something in your fathers.
Niliapa kwa baba zenu.
I made a vow to your fathers.
Kwa hiyo nimewachukua ninyi kando na Wamisri, kando na Wamoab, kando na Wakanani, na hao wengine wote, kwa sababu ya kile nilichowapa baba zenu.
Therefore I have taken you apart from Egyptians, apart from Moabites, apart from the Canaanites, and all others, because of what I vowed to your fathers.
Nataka nitimize kiapo changu.
I want to fulfill my vow.
Na ukweli ni huu.
And this is the truth.
Kwa nini sio wengine?
Why not any other?
Ni kiapo nilichoapa.
It is the vow I did vow.
Soma umalizie mpaka mstari huo
Finish the last verse in the chapter we are reading.
hadi wa 12.
Go through verse 12.
Ndio sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu,
Ndio maana aliwatoa kwa nguvu sana kule.
akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Katoeni utumwani, mkono wa Farao,
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu,
Ndio jueni ndiye Mungu, ni mwaminifu.
Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao.
Kutoka kwenu kule ni kwa sababu nashika agano.
Your exit from there is because I keep the vow.
Ningelikuwa nabadilika ninyi nisingewatoa kule.
If I was changing, I could not take you out of there.
Jueni basi, mimi ni Mungu ninaye niliye mwaminifu.
Therefore be aware, I am a God, a faithful God.
Ninatembea kwenye kiapo.
I walk in my vow or covenant.
Haya ni kiapo gani hicho?
What is that vow?
Nenda Waebrania.
Go to the book of Hebrews.
Waebrania sura ya 6.
Hebrews chapter 6.
Hapo soma mstari wa 12 hadi mstari wa 18.
Read verse 12 there to verse 18.
Ni kiapo gani aliapa kwa baba zao
What is the vow that he vowed to their fathers?
mpaka watoe kwa mkono wenye nguvu?
To the extent that he delivers them by his hand.
Inachodhihirisha yeye ni mwaminifu.
And this testifies that he is faithful.
Waebrania sura ya 6 mstari wa 12 hadi 18.
Hebrews 6:12 to 18.
Soma.
Ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Sio wavivu, Ndio.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
Mungu alipompa Mungu ahadi,
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe
maana Mungu hakuna mkubwa kuliko yeye Mungu mwenyewe wa kufanya kiapo kwa huyo mkubwa.
wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake
Kwa hivyo ikabidi Mungu aape kwa nafsi yake. Naomba usikize vizuri, kwa sababu hakuna aliye juu yake.
akisema,
There is none above him.
Ilibidi aape kwa jina lake.
He had to vow by his own name.
Hivi unajua ni kwa nini anasema tusiape kwa jina lolote?
Do you know why he said we should not vow or swear in any other name?
Usije ukasema haki ya Mungu, haki ya mtu, ya bwana, si ya baba, ya mjomba, ya nani?
You don't mention any name, any person's name.
Kwa sababu yuko aliye juu.
It's because there is one who is above.
Na hiyo kumaanisha kuwa juu maana yake hakuna mwenye sifa zaidi yake.
And to be above means there is no one with the character or the class above him.
Sifa za haki,
The character of righteousness, truth,
kweli, sifa za ubora,
the qualities, the standards.
kwa maana ya kwamba asiyebadilika.
That is the one who never changes.
Kwa lugha nyingine, aliye mwaminifu.
In other words, the one who is all faithful.
Huwezi ukaapa kwa mwanadamu,
You may not vow before man.
hana sifa hizo.
He doesn't have these qualities.
Na kwa kuwa hakuna aliye juu yake, wakati anaapa, aliapa kwa nafsi yake, na ilibidi afanye hivyo kwa Ibrahimu
And because there's none above him, when he made a vow, he vowed to his own self. He is supposed to do this to Abraham,
kuonyesha ya kwamba atatekeleza.
to show that he will fulfill it.
Hebu endelea kusoma.
Please continue reading.
Aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki,
Akisema, hakika yangu nitakubariki,
na kuongeza nitakuongeza.
nitakuongeza.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Ibrahimu akavumilia akaipata ile ahadi.
Maana wanadamu huapa kwa yeyote aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo,
Ndio kiapo ndio ukomo wa mashindano wa maneno.
kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonesha zaidi sana warithio ile ahadi,
Kuonyesha sasa ili aweke ukweli wa jambo hilo
jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika,
kwamba mashauri yake hayabadiliki.
alitia kiapo katikati.
Aliweka kiapo katikati. Naomba usikilize vizuri sasa.
Now follow carefully.
Kwa jinsi asivyobadilika,
For the way he never changes,
asivyobatilisha,
the way he doesn't nullify things, he made a vow in between
alitia kiapo katikati ya ile ahadi.
that promise.
Maana yake ni nini?
What does that mean?
Ibrahimu,
Abraham,
wewe utaenda katika uzee wako,
you will go to your old age.
ninakuhakikishia
I assure you,
nitatumia uzao wako.
I will use your generation.
Hapo sikiza vizuri watu wa Mungu.
Now, God's people, listen carefully.
Akatoa kuweka kiapo katikati ya ile ahadi.
He put a vow in the midst of the promise.
Na ni lini alifanya hivyo?
And when did he do that?
Kwa sababu amekutana naye mara kadhaa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Because he has met him several in the book of Genesis.
Lakini ni tukio moja pekee
But it was only one incident
alipoweka kiapo hicho.
where he put this covenant or this vow.
Na ilikuwa ni kuhusu nini?
And what was it all about?
Nenda Mwanzo 22.
Go to Genesis chapter 22.
Mwanzo 22 mstari wa 14 hadi mstari wa 18.
Genesis chapter 22, verse 14 to verse 18.
Kuna wakati tunasoma sifiki mpaka mwisho,
There are times I don't read to the end, but I emphasize for you to write.
lakini nayasema ili uyaandike. Mwanzo 22, twende juu ya mlima Moria
Genesis 22. Let's go to the Mount Moriah
ambao aliuita Yehova Yire.
that he called Jehovah Jireh.
Unajua yale maneno, kwa sababu katika Kiebrania kuona inaitwa si, ambao ni kuona wanaita wanaita rahari.
You know these words, because in Hebrew, that is the word that implies seeing.
Ndio maana manabii waliitwa waonaji.
That's why the prophets were called the people with visions.
Na cha ajabu ni hiki,
And this is what is surprising.
imani katika lugha ya Kiebrania
Faith in Hebrew language,
pia ni rahari.
that is the word.
Kwa hiyo kuona maana yake ni imani, kuamini.
Therefore, seeing, that means it is faith to believe.
Kwa hiyo wakati Ibrahimu anasema Yehova ile,
When Abraham says Jehovah Jireh,
kwa sababu ile ni kwa sababu ya kuna kitu kina matamshi yake yanabadilika, lakini neno rahari,
the articulation differs, but there is this root word.
Yehova ameonekana.
Jehovah has been revealed or has been seen.
Tafsiri wanasema katika mlima wa Bwana itapatikana.
So they say in the mount of the Lord it shall be found.
Lakini ukilifuata yale maneno, Mungu anayeona, Mungu ameonekana, na nani amemuona hasa Ibrahimu?
But if you follow those words, God who sees, the God has been seen, and who has really seen?
Ibrahimu ameona nini hasa?
What has Abraham seen?
Mstari wa 14 hadi mstari wa 18.
Verse 14 to verse 18.
Uangalie kile kiapo alichokitoa Mungu.
See the vow that God made.
Soma.
Please read.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Ndio watu wasemavyo, Katika mlima wa Bwana itapatikana.
In the mountain of the Lord it shall be found.
Endelea kusoma.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Hapo ndio unamuona Yesu hapo. Unajua ametumika kwenye Agano la Kale
That's why we see Jesus being mentioned in the Old Testament.
kama kwa jina Yehova,
By the name Jehovah, Adonai,
Adonai, ametumika mara kadhaa,
severally, he has been used severally.
Elohim,
Elohim,
wakati mwingine malaika wa Bwana.
and some other times, an angel of the Lord.
Na ina maana kila anapotumika hivyo ni nini?
And it has meaning whenever these names are being mentioned.
Na huyu ndiye aliyeweka uadui
And this is the one who put enmity
alipomwambia mwanamke siku ile,
when he told the woman on that day, there is the seed of the woman that is coming.
unakuja mzao. Na huyu ndiye aliyeshuka mlima Sinai
That's the one who descended in Mount Sinai when he declared the 10 Commandments.
alipotangaza zile amri 10. Na huyu ndiye alikuwa ndani ya nguzo ya wingu jangwani
This is the one who was in the pillar of a cloud in the day, leading his army.
akiongoza jeshi lake jangwani. Na huyu ndiye aliyenena na Ibrahimu.
This is the one who spoke to Abraham.
Huyu safari hii anatajwa malaika wa Bwana.
This one. Now he's being mentioned as the angel of the Lord.
Akamwambiaje msomaji?
What did he tell him? Let's follow in our Bibles.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ndio, nimeapa kwa nafsi yangu,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa Ibrahimu umemtoa Isaka,
wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
hukuzuia mwanao wa pekee,
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
nitakubariki, nitakuzidisha kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa pwani.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Sikiliza vizuri sasa hapo.
Listen carefully there.
Mara watu wengi wakisikia nitakuongeza,
When people hear, I will multiply you, you'll be like the stars.
utakuwa kama nyota, utakuwa kama mchanga.
You'll be like sand.
Watu wanaenda kwa idadi ya kuzaliwa kwa uzao wa Ibrahimu,
People go to the number of the generation of Abraham.
lakini Mungu alikuwa hasemi kitu hicho.
But God was not saying that.
Naomba msikilize vizuri anachoeleza.
Please listen what he says.
Rudia hapo msomaji.
Read again in that verse, dear reader.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
Nitakubariki, nitazidisha uzao wako.
na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Ndio, uzao wako utamiliki mlango wa adui.
Adui zao.
Angalia, mzao unaokwenda kumiliki adui.
The generation that is going to own the enemy.
Alitamka hivyo kwenye ile Mwanzo 3:15,
He spoke this in Genesis 3:15.
ninaweka uadui
I put enmity between your seed and the seed of the woman.
kati ya uzao wako na uzao wa nyoka wa mwanamke. Huo uzao, safari ametumia lugha tofauti.
That seed. Now he uses the different language.
Uzao wako Ibrahimu utamiliki mlango wa adui.
Your seed, Abraham, will dominate the gate of the enemy.
Endelea kusoma usikie.
Continue reading what he says.
Aya 18.
That is verse 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Mataifa yote ya dunia utajibariki, kwa sababu umetii sauti yangu.
Umetenda sauti hii, umeitii. Hicho ndicho kiapo alichotoa siku ile,
That is the vow that God gave on that day.
uzao wako.
Your seed.
Sikiliza Biblia inachofafanua juu ya jambo hili.
Listen what the Bible explains here.
Wagalatia 3 mstari wa 16.
Galatians 3:16.
Uzuri Biblia inatusaidia kuelewa.
The good thing is that the Bible helps us to understand.
Mungu hawezi weka kiapo kile kwa uzao wa kimwili.
God may not give that vow in the physical seed or generations.
Hapa kuna ajenda ya umilele.
Here there is the agenda for eternity.
Soma kitabu cha
Please read
Basi
Wagalatia 3 mstari wa 16.
Galatians 3:16.
Wagalatia 3:16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Zilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake, mzao wa Ibrahimu.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja,
Hasemi wazao kana kwamba ni wengi, bali alisema mzao kwa maana ya umoja, singular, kwa mzao wako.
kwa mzao wako, yaani Kristo.
Yani nani?
Kristo.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anazungumza kuna uzao unakuja
He was speaking, there is the seed that is about to come.
ambaye mataifa yote watabarikiwa, atamiliki lango la adui.
Through him all nations will be blessed. He will own the gate of the enemy.
Ninaapa kwa nafsi yangu, Kristo anakuja kupitia wewe.
I make a vow through in my own self. Christ is coming through you.
Sio kwamba anakwenda kuzidisha uzao wake wa kimwili.
Not that he's going to multiply your seed. No.
Alichosema siku ile, watakaompokea watakuwa kama nyota za mbinguni, watakuwa kama mchanga wa pwani.
What he said on that day, those that shall receive him, they will be like the stars of heaven. They will be like the sand at the beach.
Sio hesabu ya uzao wa kimwili, lakini watakaookolewa kwa sababu ya Yesu Kristo.
Not the number of the physical birth, but those that shall be redeemed because of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtu anaposema hivyo anakwenda wachache mbinguni.
So when one says that only a few are going to heaven,
Rudi uangalie alichoapa,
go see his vow.
na aliapa kwa nafsi yake,
And he vowed to his own self, that seed will be like the stars, like the sand.
uzao huo utakuwa kama nyota, kama mchanga. Maana yake watakaotoka duniani hapo sio wachache, sio wachache, ni wengi mno.
That means those who shall come out of this world, they are not a few. They are not a few. Many.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mzao Ibrahimu, na akaweka kiapo katikati.
There is a seed of Abraham, and he made a vow in between.
Wakati Mungu anapoapa,
When God vows, the enemy shall be dominated.
adui atatawaliwa. Kwa hiyo Ibilisi hawezi shinda,
Therefore, the devil will never conquer.
hatashinda.
He will never conquer.
Kuna kiapo kilitolewa.
There is a vow that was made.
Baada ya kuona alipowaambia Waisraeli,
Having seen after he told Israelites,
Mungu hakuwachagua ninyi kwa sababu ni wengi,
God did not choose you because of your number,
ila kwa sababu Mungu anawapenda
but it's because God loves you and he loves all nations.
na anapenda mataifa yote. Ila kwa nini awapatie ninyi?
But why should he give it to you?
Aliwahi kuapa
He once made a vow
kwamba mzao anayekuja ni kupitia uzao wa Ibrahimu.
that there's the coming seed is through the seed of Abraham.
Ndio tu maana yake nikawatoa kwa nguvu.
That is the only reason I took you out there by power.
Hamkuwa na lolote la maana nyie.
You had nothing special.
Ni kiapo nilichokiapa.
It is the vow I made.
Yaani sisi kuokolewa
You know, for us to be saved, it's not that we are too meaningful.
sio kwamba ni wa maana mno, ni kwa vile Mungu anatupenda
It's simply because God loves us.
na kwa sababu aliweka kiapo,
And because he made a vow.
amekusudia kuokoa.
He has purposed to deliver.
Yaani kuokoa Mungu ni kusudi lake,
You know, to save is God's purpose.
kwamba watu walielewa atafanya ama hatafanya,
That people understand or they don't understand.
kwamba wako tayari ama hawako tayari.
Whether they are ready or they are not ready.
Biblia inasema hivi, ulipowadia utimilifu wa wakati,
The Bible says, when the time came,
Yesu alizaliwa.
Jesus was born.
Sio kwamba watu walisubiri huyu hapa.
Not that they waited and they saw here he is.
Kuna ratiba ya kimbingu.
There is the heavenly timetable.
Kwa hiyo Mwisraeli yoyote asilete lolote la maana.
So let not any Israelites bring anything.
Alifanya kiapo.
He made a vow.
Na kiapo hicho ni nini?
And what is that vow?
Anakuja mzao.
There is the coming seed.
Kwa hiyo ndio iliyofanya taifa lichukuliwe,
That's what made the nation to be taken.
kwa sababu alichoapa kwa Ibrahimu,
Because of what he vowed to Abraham.
akalirudia kusema kwa Isaka
He repeated to say it to Isaac and to Jacob.
na kwa Yakobo. Ndio maana jana tuliposoma kwenye Hosea 11 mstari wa kwanza, kutoka Misri mwanangu nilimuita.
That's why when we read in the book of Isaiah yesterday, from Egypt I called my son.
Sio kwa maana ya uzao wa kimwili.
Not the physical seed.
Kuna uzao kupitia katika taifa la Israeli.
There is the Seed through Israel as a nation.
Kwa hiyo Israeli wanapotoka Misri,
So when Israel come out of Egypt,
alikuwa ni mwanae anatoka Misri.
that was his son coming out of Egypt.
Na tukaona tafsiri yake ni Mathayo 2:15, wakati Herode amefariki na ujumbe unakwenda kwa Yusufu, rudi tena katika nchi yako ili lipate kutimia neno, kutoka Misri mwanangu nilimuita.
And we saw the translation is Matthew chapter 2. When Herod died, and the message goes to Joseph, go back to your land so that the word might be fulfilled. Move out of Egypt, I called my son.
Mungu alikuwa anashughulika na wokovu,
God was dealing with salvation, not the salvation of Israel as a nation.
sio wokovu wa taifa la Kiisraeli. Alikuwa na ajenda la kuokoa ulimwengu, na Ibilisi alijua, akataka auwe yule mzao kupitia kuwa watoto wa Kiebrania, ili kiapo cha Mungu kisitekelezwe.
He had an agenda to deliver the world. And the wicked one was aware. He wanted to kill that seed through killing Hebrew boys, so that the vow of God may not be fulfilled.
Alimwambia, nenda kwa amani Ibrahimu,
He said, Abraham, go in peace.
nitakirudisha hapa kizazi.
I will return that seed here.
Kuna mzao anakuja.
There is the coming seed.
Kwa hiyo akawaambiaje basi?
Therefore, what did he tell them?
Kwa nini nimefanya kiapo kwa Ibrahimu?
Why have I made a vow to Abraham?
Ni kwa sababu ya mpango wa wokovu.
It's because of the plan of salvation.
Ndio maana nikaweka ahadi hapo.
That's why I put a promise there.
Nilichagua mpango wa ukombozi upitie kwake.
I chose the plan of salvation to go through you.
Ndio maana Yesu alimwambia mwanamke Msamaria kwamba mama, usadiki, sadiki mama, wokovu watoka kwa Wayahudi.
That's why Jesus told the Samaritan woman that believe woman, salvation comes from the Jews.
Yani hautoki China, hautoki Kongo, hautoki Uarabuni, hautoki India.
It doesn't come from China. It never comes from Congo. It doesn't come from Arab. It doesn't come from India.
Yani kule hakuna dini itakayokupatia wokovu.
There is no religion that shall give us salvation.
Wokovu watoka kwa Wayahudi.
Salvation comes from Jews.
Ukitaka ibada ya kweli, angalia Wayahudi.
If you want the true worship, observe the Jews.
Ukitaka ujue siku ya ibada, kaje angalia Wayahudi.
You want to know the day of worship, observe the Jews.
Unataka ujue unakula nini au nini, nenda uangalie.
What to eat, what not to eat, observe the Jews.
Na bahati nzuri walichoambiwa ndio kimeandikwa kwenye Biblia.
And what they were told is what is written in the Bible.
Wokovu watoka kwa Wayahudi.
Salvation comes from the Jews.
Kwa hiyo mtu akianzisha dini Dar es Salaam
If somebody initiates a religion in Dar es Salaam, it doesn't come from this seed.
na haitokei kwa hiyo mzao, dini itokee Ulaya,
It may religion come from Europe
itokee Amerika,
or from America.
haina wokovu,
That has no salvation.
haina.
That doesn't contain salvation.
Kwa hiyo akawaambia sasa, mtakuwa ukuhani wa kifalme.
Therefore now he tells them, you shall be a royal priesthood.
Nini maana yake?
What does that mean?
Ni nini maana yake?
What does that mean?
Ndio maana ukienda kwenye Petro ya kwanza 2:9,
That's why if you go to 1 Peter 1:9,
ninyi ni uzao wa kikuhani,
you are a royal priesthood,
watu wa taifa la Mungu.
a people of the nation of God.
Sasa unajiuliza kwa nini Petro anaandikia watakatifu wote hivyo?
Now you ask, why does Peter write to all saints in that way?
Aliyewaita
The one who called you
mpate kutangaza fadhili zake.
to declare his mercies.
Nini maana ya kuwa ukuhani wa kifalme?
What does it mean to be in a royal priesthood?
Warumi
Romans
sura ya 15 mstari wa 16.
chapter 15, verse 16.
Paulo anapoandika kwa Warumi
When Paul writes to Romans,
aliandika kitu cha ajabu sana
he wrote something very surprising.
kinachoweka wazi ukweli huu.
Something that reveals this truth.
Hebu soma Warumi 15 na ule mstari wa 16.
Please read Romans 15, verse 16.
Anasemaje?
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa.
Niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa.
Nifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani.
Nifanyie injili ya Mungu kazi ya nini?
Ya ukuhani.
Ya ukuhani.
Kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Wawe sadaka yenye kibali, Ikishatakaswa na Roho Mtakatifu. Nifanyie injili
That I may employ it in the way.
Kazi ya ukuhani.
The work of a priesthood.
Kwa hiyo mtakuwa ukuhani wa kifalme.
Therefore you shall be a royal priesthood.
Na kazi ya kuhani ilikuwa ni nini?
And what was the role of a priest?
Ilikuwa ni kuwaleta watu wapatanishwe na Mungu.
It was to bring people to be reconciled to God.
Kwa sababu hiyo mtakuwa ukuhani wa kifalme.
Because of that, you will be a royal priesthood.
Yaani anachokisema, sikiliza Israeli,
You know what he says is that, listen, Israel, I have chosen you
nimewaita nyinyi musimame kwa kazi ya kuhani
to stand and do the work of a priest,
ili nipatanishe mataifa na mimi.
so that I may reconcile the nations with me.
Ndio maana alichagua nchi ile ya Kanani,
That's why he chose that nation of Canaan,
kwa sababu ni nchi ya Kanani pale kijiografia inayounganisha mabara matatu.
because it's the Canaan as a land, geographically, that links three continents.
Inaunganisha Afrika, inaunganisha Asia, inaunganisha Ulaya.
It links Africa, it links Asia, it links Europe.
Kwa hiyo aliwaweka kimkakati,
Therefore, he placed them there strategically because he has one big role to do the mediation work.
kwa sababu wana kazi moja kubwa, wakafanya kazi ya kupatanisha. Na kwa sababu anakuja yeye, wakutane na Afrika, wakutane na Asia, wakutane na Ulaya, ili wajifunze, wapatanishwe na yeye.
And because the one is coming, they should come meet Africa. They should meet with Asia. They should meet with Europe so that they may learn. They may be reconciled with him.
Mtakuwa ukuhani wa kifalme.
You shall be a royal priesthood.
Ndio maana nimewachagua nyinyi.
That's why I have chosen you.
Hii ni kazi ya mzao.
That is the work of the seed.
Wakati akiwa anakuja, fanyeni kazi hiyo.
When he was coming, do that the particular job.
Katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
In the book of Colossians, chapter 1. Colossians chapter 1, verse 18 to verse 20.
Hebu acha huo, ingia mstari wa 20 hadi 22.
Read verse 20 to verse 22.
Soma
Please read.
Wakolosai 1 mstari wa 20 hadi 22.
Colossians 1:20 to 22.
Wakolosai. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
Yesu Kristo katika yeye amevipatanisha vitu vyote na nafsi yake Mungu,
na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
akafanya amani kwa damu ya msalaba,
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi
kwamba viko juu ya nchi vikapatanishwa, kwamba ni mbinguni vikapatanishwa.
au vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa
Mlikuwa mmefarakana
tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
katika nia zenu, kwa sababu ya uovu wenu. Yesu amewapatanisha sasa.
22.
22.
Katika mwili wa nyama yake,
Katika mwili wa nyama yake, kwa kifo chake msalabani,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
ili ninyi mletwe mbele zake mkiwa watakatifu, hamuna ila wala lawama.
watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
Yesu amepatanisha.
Jesus has reconciled.
Kwa hiyo ninyi ni ukuhani wa kifalme, munaungwa kwenye kazi ya mzao.
Therefore you are a royal priesthood. You are united in the work of the seed.
Kapatanisheni mataifa na Mungu.
Go reconcile the nations of God.
Na ndicho maana Yesu alisema, akasema ya kwamba, sikiliza alichokieleza yeye, yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
That's why Jesus said, he said that, listen what he said. The one who comes to me, I shall never deny him.
Kisha akasema hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba asipopita kwangu.
And then he said, there is no one who may go to the Father without passing through me.
Ndivyo anavyoelezea kwenye Yohana 14.
That's what he said in John 14.
Akasema lazima apite kwangu, maana aliye naye mwana anaye Baba pia, asiye na mwana hana Baba.
He said he must go to the Father through me, because the one who has the Son, he has the Father also. The one who doesn't have the Son, he doesn't have the Father.
Na kwa sababu hiyo anaeleza hivi, yeye ndiye mpatanishi, anapatanisha wote waliofarakana katika damu, katika mwili wake, kwa kifo chake msalabani.
Therefore he says, he is the mediator. He mediates all those who have conflicted with him in the blood, in his own flesh, through his death on the cross.
Kwa hiyo nimewaita nyinyi muwe ukuhani wa kifalme, mulete watu wapatanishwe nami.
Therefore I have just called you to be a royal priesthood, that you may bring people to be reconciled to me.
Ndiyo maana nimewaita ili niwasamehe, niwapatanishe nami.
That is the reason I called you, so that I may forgive you. I may reconcile you with me.
Hiki ndicho tunaita utume.
That's what we call it, a mission.
Kwa hiyo Musa anaposema nitakwenda na huyu, na familia.
Now, when Moses says, I will Go with my family.
Anachosema ni nini?
What does he say?
Wanaenda wawe ukuhani wa kifalme, wakisimame ili wa Mungu kupitia wao wanadamu wapatanishwe na yeye.
They are going to the royal priesthood. When they have to stand, so that God through them, men may be reconciled to their God.
Hiyo ndio ajenda ya wao kuitwa.
That is the agenda for their calling.
Kwa hiyo waliitwa kwa ajenda ya kuwa watume,
For they were called for the agenda to be missionaries.
wamtumikie Mungu.
They may serve God.
Na kumtumikia Mungu ni kufanyaje?
And what is it to serve God?
Wasimame kama makuhani,
They may stand as priests, so that when people are here, here Israel are standing, here God stands, them, Israel, should be a priesthood.
ili watu wakiwa hapa, hapa Israeli wamesimama, hapa amesimama Mungu, wao Israeli iwe ukuhani, mataifa mengine yote kupitia huduma ya Israeli wamjue Mungu wa mbinguni.
All other nations, through the ministry of Israel, may know a God of heaven.
Nimewaita kwa kazi hiyo.
Therefore, he called them for that particular job.
Kwa hiyo nasema ninamtumikia Bwana, maana yake ninakwenda kufanya kazi ya ukuhani ili Mungu apatanishe watu
So you say, I serve God. That means I am going to work the work of the priesthood so that God may reconcile people to wait for his second advent.
wasubiri kuja kwake mara ya pili. Akiwa msalabani
While at the cross, he said this word, Father, forgive them, for they know not what they are doing.
alitamka neno hili, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hiyo ni Luka 23 na mstari wa 34.
That's Luke 23, verse 34.
Na hata wewe na mimi tumeitwa kusimama hapo katikati.
And even you and me have been called to stand in the middle.
Hapo katikati.
There in the middle.
Na mnasikiza vizuri.
Listen carefully.
Na Mungu anatazamia
And God expects
watu wapatanishwe na yeye.
people should be reconciled with him.
Mtu anasema lakini huyo
Someone may say, but this one,
ni Mungu.
that is God.
Lakini amesemaje yeye?
But what has he said?
Je, hatuna mfano katika Biblia?
Don't we have the example in the Bible?
Ndio, tuna mfano.
Yes, we have the example.
Kwenye ile Matendo 7 mstari wa 60,
In Acts 7 verse 60,
kifo cha shemasi anaitwa Stefano.
the death of a deacon by the name Stephen.
Hebu soma hapo usikie.
Please read there and listen.
Soma hapo usikie.
Read there and listen.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu,
Akalia kwa sauti kuu,
Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya akalala.
Akafanya Akalala. Naomba usikie, huyo ni Stefano aliyekuwa anatoa ushuhuda,
That is Stephen who was giving a testimony.
anasimama kama mpatanishi,
He stands as a mediator, a royal priesthood.
ukuhani wa kifalme. Wale watu wakamshika, wakamburuza nje, wakaziba masikio yao,
Those people held him. They bruised him outside. They covered their ears.
wakapiga kelele ili wasiendelee kusikia sauti yake.
They made noises for them not to continue to hear his voice.
Stefano akapaza sauti huku anapigwa mawe, asema, Baba, usiwahesabie dhambi hii,
Stephen shouted while he was stoned. He says, Father, don't count them this sin unto them.
mpaka aliponyamazishwa na mawe.
Until the time he was silenced by stones.
Aliishi kama kuhani wa kifalme.
He lived as the royal priest.
Kama Stefano anaweza kuwaombea wanaomuua,
If Stephen may pray those who persecute him, Father, forgive them this sin.
Baba, wasamee dhambi hii. Hatuna udhuru.
We have no excuse.
Hatuna udhuru.
We have no excuse.
Kama hatuwezi kusamehe
If we may not forgive by saying Jesus is God, we are not able.
kwa kusema Yesu ni Mungu, sisi hatuwezi, Hatuna udhuru.
We have no excuse.
Hatuna.
We don't have any.
Kwa sababu ametukomboa ili tuweze kupatanisha.
Because he has saved us so that we may be reconcilers.
Wakati mwingine naumia naposikia watu wanasema, yule kijana wangu siku nikifa,
Some other times it hurts me when I hear people say, you know that my son, the day I die,
usije hata kwenye kaburi langu.
don't touch my grave.
Halafu huyo ni Mkristo.
And that is a Christian.
Wa wapi huyo?
Where do you belong?
Mshirikina huyo.
You are a sorcerer.
Huyo sio mshiriki.
You are not a member.
Ni mshirikina huyo.
You are a sorcerer.
Kwa sababu Mkristo ni ukuhani wa kifalme.
Because a Christian is a royal priesthood.
Akiwa hai ni kuhani.
When he is alive, he is a priest.
Hata dakika zake za kwenda kaburini bado anaacha waliopatana na Mungu.
Even his last moment going to the grave, he still lives as reconciled people with God.
Baba, usiwahesabie dhambi hii.
Don't count This sin on them.
Wakristo hawana adui.
Christians don't have any enemy.
Wakristo hawana adui.
Christians don't have any enemy.
Maana ni ukuhani wa kifalme.
Because it's a royal priesthood.
Kazi yao wanasamehe.
Their job is to forgive.
Wakitukanwa wanabariki.
When they are insulted, they bless.
Yesu akasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
He says, love your enemies. Pray those who persecute you.
Ni ukuhani wa kifalme.
It's a royal priesthood.
Hii kitu alisema Yesu tena kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
This thing also Jesus said in Luke chapter 17, verse 3 to verse 6.
Hebu soma pale usikie.
Please read there and listen.
Israeli waliitwa wasimame hivyo.
Israel were called to stand in that fashion.
Wakristo wameitwa wasimame hivyo.
Christians are called to stand in that manner.
Soma Luka 17 mstari wa 3 hadi mstari wa 6.
Please read Luke 17, verse 3 to verse 6.
Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe.
Jilindeni, ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe.
Na kama akikukosa mara saba katika siku moja
Ikiwa amekukosea mara 7 ndani ya siku moja
na kurudi kwako mara saba
na anarudi kila anapokosa, sema nimetubu, fanya nini?
akisema nimetubu, msamehe, msamehe.
Samehe.
Aya ya 5.
Sikiliza aya ya 5.
Mitume wakamwambia,
Hapo sasa mitume wakamwambia, Bwana, hii biashara inahitaji ongeza ya imani.
Bwana, tuongezee imani.
You know, this thing needs faith.
Naomba usikize vizuri.
Now listen carefully.
Na hawa wanafunzi wa mitume wa Yesu walikuwa sahihi kabisa
The disciples were very right that forgiving is a testimony of a believer.
kwamba kusamehe ni ushahidi wa anayeamini. Asiyesamehe
The one who doesn't forgive,
hana imani.
there is no faith in him.
Asiyesamehe ni mpagani.
The one who doesn't forgive is a pagan.
Naomba usikize vizuri.
Listen to me carefully.
Wanafunzi wakasema, Bwana, kusamehe namna hiyo
The disciples said, Lord, you know, forgiving in this way, it needs faith.
inahitajika imani. Walichokosea wakasema hivi,
What they went wrong is what when they said,
ongeza imani.
increase the faith.
Wanachosema ni kwamba imani ina kiwango.
What they are saying is, faith has got a limit.
Ili tuweze kusamehe,
For us to be able to forgive,
tuongezee kiwango cha imani.
add to us more faith.
Yesu akakosoa.
Jesus corrected.
Angalia mstari wa 6.
Let's see in verse 6.
Mstari wa 6, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali,
Akasemaje? Yesu akajibu, kiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali,
mngewaambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
mungewaambia mkuyu huu ng'oka na ungekwenda baharini na ungetii. Yesu anasemaje?
What does Jesus say?
Kusamehe sio kiwango cha imani.
Forgiving is not a measure of faith.
Kusamehe ni ubora wa imani.
Forgiving is the quality of faith.
Ipekue imani ulionayo.
Examine the faith you have.
Kama imani yako inaweza kusamehe, hiyo ndiyo inaitwa imani.
If your faith may forgive, that is what is called faith.
Kama haiwezi kusamehe, hiyo ni takataka, sio imani.
If it may not forgive, that is nonsense. It's not faith.
Imani hata ingelikuwa punje ya haradali.
Faith, even if it's a small thing.
Yesu anachosema ni nini?
What does Jesus say?
It's about quality, not quantity of faith.
Ni kuhusiana na ubora, sio kiwango cha imani.
Sio ukubwa wa imani.
It's not the size or the magnitude of faith.
Imani ni imani tu.
Faith is faith.
Na kazi ya imani haina kushindwa kusamehe.
And the job of faith, it may not fail to forgive.
Haijawahi shindwa.
It has never failed.
Naomba mwanandoa na mke wake mmoja waje hapa.
Can one couple come here?
Fanya haraka kidogo tunapomaliza hapa.
Quickly, one couple as we are winding up.
Hauna hakika kwamba mke wako yuko hapa?
Aren't you sure if your wife is here?
Njoo kidogo nisaidie katika neno hili.
Come quickly. I want you to help me in what I'm about to say.
Wenyewe wanaelewa, anajua yuko na mke wake, labda kama ameamua kumfuta leo. Karibu hapa Tumaini. Imani
Faith,
ikiwa inaweza kusamehe,
if it may forgive,
iite imani.
call it faith.
Kama haiwezi kusamehe, hiyo ni takataka, peleka huko.
If it may not forgive, that is rubbish, take it out.
Ingelikuwa hivyo Yesu asingelisema
If it was that way, Jesus could not say about it.
wapendeni adui zenu.
He couldn't say, love your neighbors. I mean, love your enemies.
Na ule upendo
And you know, that love,
kwa adui,
loving the enemy.
waombeeni wanaowaudhi.
Pray those who persecute you.
Asemi waombee ili waache kuwaudhi,
He doesn't say pray so that they stop persecuting you.
ila waombeeni
But pray for them
Mungu apate nafasi maishani mwao.
that God may have space in their lives.
Sio Mungu wazuie wasiniudhi.
Not God stop them annoying me.
No.
No, hapana.
Mungu wabadilishe
God transform them so that they no longer annoy me.
ili wasiniudhi. Hapana.
No.
Ila Bwana uwarehemu
But Lord, have mercy on them because they know not what they are doing.
kwa kuwa hawajui watendayo. Usiwahesabie dhambi hii.
Don't count that sin on them.
Anakuudhi, anakufanyia baya, halafu wewe ukipata nafasi ya kuomba, Mungu usiwahesabie dhambi hii.
He annoys you. He does bad things to you. And when you find time to pray, you say, God, don't count this sin on them.
Ninaomba hiki wanachonitendea, usije ukawaadhibu kwa ajili ya hiki.
I ask what they do to me. Don't punish them because of it.
Na usikiliza vizuri ndugu zangu wapendwa.
And listen, brethren.
Huyu mama
You know, this woman,
tunajifunza hapa.
we are learning here.
Akizini.
That's a hard one. When she walks outside of the marriage,
Akifanyaje? Akizini. Anatenda dhambi dhidi ya nani?
I mean, she sins against who?
Anatenda dhambi dhidi ya mume wake.
Against the husband.
Ukishaelewa namna hiyo,
When you understand it in that way,
hutaweza kusamehe.
you will not be able to forgive.
Huyu ndio alisema usizini.
Is he the one who said thou shalt not commit adultery?
Huyu ndio alisema usizini huyu.
Is he the one who said thou shalt not commit adultery?
Nani alisema usizini?
Who said it?
Ikiwa huyu akizini, anatenda dhambi dhidi ya nani?
If this one does the same,
Ya Mungu, sio mume wake.
to whom does she sin? To God, not her husband.
Sikiliza lile jibu la Yusufu.
Listen the reply of Joseph.
Nifanyeje ubaya huu?
Why should I do this filthiness?
Nimukose Potifa?
That I may wrong Potiphar?
Yaani Yusufu asemi nitakutenda dhambi kwa Potifa.
Joseph doesn't say, I will sin against Potiphar.
Yusufu anasema nikitenda zinaa ninakosa kwa Mungu.
Joseph says, if I commit adultery, I wrong my God.
Sio Tumaini.
Not Tumaini.
Tumaini hajawahi sema usizini.
Tumaini has never said thou shalt not commit adultery.
Ameikuta.
He found that command.
Aliyesema ni Mungu.
The one who said it is God.
Tumaini akishindwa kumsamehe, ina maana Tumaini ni Mungu.
When Tumaini is not ready to forgive, that means Tumaini is God.
Kwa kuwa ile mzawa anakuja,
Because that seed is about to come.
yuko msalabani, anatukanwa, anatemewa mate, anapigwa.
He is on the cross. He is being insulted. He is being spitted on. He is whispered, whipped.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe, maana hii sio ajenda, ni ya kwako.
Jesus said, Father, forgive them. Because this is not the agenda, it is yours, it's not mine.
Wewe ndio uliopenda ulimwengu ukamtoa mwanawe.
You are the one who loved the world. You gave your son.
Hawa wanachokifanya wanakinzana na ajenda yako, na kwa kunifanyia hivi ni ajenda yako.
What they are doing, they go against your agenda. And are treating me this way, it is your agenda.
Baba, wasamehe, maana wanakukosea wewe, mwenye ajenda.
Father, forgive them. They are wronging you, the one with the agenda.
Stefano alikuwa anahutubia habari za Yesu kwa watu wa taifa la kwao, habari za Yesu wa Kalvari, wakamburuza, piga mawe, piga mawe.
Stephen was speaking the matters about Jesus and the people of his own nation. The things about Jesus of Calvary. They bruised him. They stoned him. They stoned him.
Kwa nini Stefano hasemi Bwana shughulika na watu hawa?
Why didn't Stephen say, Lord, deal with these people?
Why?
Why? Kwa nini?
Anasema mimi hapa, hii ni ajenda ya ukuhani wa kifalme, sio ajenda yangu mimi.
He says, this is the agenda of the royal priesthood. It's not my own agenda.
Baba, usiwahesabie dhambi hii.
Father, don't count this sin upon them.
Hii sio kosa dhidi yangu, ni kosa dhidi yako.
This is not the mistake against me. It is a sin against you.
Pisha nafasi kwa Mungu.
Leave space for God.
Unaumiaje kwamba huwezi samehe?
How can you say you cannot forgive?
Ameiba ndio.
Yes, he has stolen.
Kwani wewe ndio ulisema usiibe?
Are you the one who said thou shalt not steal?
Aliyesema usiibe ni Mungu.
God said thou shalt not steal.
Kila anayeiba anamkosea Mungu.
Everyone who steals, they wrong God.
Kila anayechukua rushwa anamkosea Mungu.
The one who takes bribe wrongs God.
Ndiye aliyesema rushwa ni mbaya.
One who said the bribe is bad.
Ukielewa hutapata shida ya kusamehe.
If we understand, you will not have any trouble in forgiving.
Lakini ukisema huyo amezini na nimemkuta na ushahidi ninao, siwezi kumsamehe, maana yake wewe ndiye uliyesema usizini, na lazima utakuwa Mungu.
But if you say she has committed adultery and I found her, and this is the proof, I may not forgive. That means you are the one who said, thou shalt not commit adultery. And you must become God.
Na ndio maana ukisema unawezaje kusamehe?
That's why if you say, how can I forgive?
Ninaweza kusamehe kwa kuwa mimi ni ukuhani wa kifalme.
I may forgive because I am a royal priesthood.
Nikiwa hai nina hiyo kazi.
When I'm alive, I have that duty.
Hata napoenda kaburini, watoto walionitelekeza,
Even when I go to my grave, children abandoned me.
walionifanyia mbaya, awe ni jirani, ni mfanyakazi mwenzangu, watu wa Mungu wa kweli
They did bad things to me. Maybe it is my fellow worker. God, the true God's people, they will live peacefully.
wataishi kwa amani, na wanapokuwa tayari wanaondoka duniani, wanaacha amani duniani.
When they are leaving the world, they leave peace in the world.
Hao
These ones,
waambie Israeli, mtakuwa ukuhani wa kifalme.
tell Israelites, you shall be a royal priesthood.
Hii ndio inaitwa kazi ya Mungu.
This is what is called the work of God.
Paulo akasema naifanyie kazi ya injili ukuhani.
Paul said, I will do the work of the gospel through priesthood.
Kwa hiyo utaona wasiosameheana.
Therefore, all those that don't forgive each other,
Sio mimi niliyetendewa,
it's not, they did not do it against me.
alitendewa Yesu mwenyewe.
They did it against Jesus himself.
Kazi yangu ni kuomba Mungu awarehemu.
My job is to ask God to have mercy on them.
Mwili utaumia,
The body will be afflicted, but here I have his mission.
lakini hapa nina mission yake na ninakusudia
And I purpose that these people are forgiven.
wamesamehewa watu hao. Kristo hana adui,
A Christian has no enemy.
na maeneo sahihi
And in correct places, to testify that you have faith is at your home, in your family.
ya kudhihirisha una imani ni pale nyumbani kwenye familia. Ukishindwa kusamehe kwenye familia,
If you may not be able to forgive at your family, you are simply an actor.
ni mwigizaji anayeamini, hajui ni ukuhani wa kifalme.
You are not aware that you are a royal priesthood.
Patanishweni na Mungu,
Be reconciled with God.
patanishweni na Mungu.
Be reconciled with God.
Mchana huu wa leo uko wito mbele yetu.
This afternoon there is an appeal before you.
Utume tulio nao ni wa kuwa makuhani.
The mission that we have is to be priests.
Ndio maana hatutendi dhambi,
That's why we don't sin.
si kwa sababu hatuwezi kuiba,
Not because we are not able to steal.
si kwa sababu hatuna upungufu wa mahitaji, ila sisi ni ukuhani wa kifalme.
Not because we are not lacking. But we are a royal priesthood.
Tuna kazi ya kupatanisha ulimwengu na Mungu, ili Yesu atumie uwepo wetu apatanishwe yeye.
We have a duty to reconcile the world with God so that Jesus may use our presence to reconcile people.
Kwa hiyo hatuwezi kupokea rushwa,
We may not receive bribes.
hatuwezi kuwatukana watu, hatuwezi kuwapiga, hatuwezi kuzini nao.
We may not insult people. We may not beat people. We may not commit adultery with them.
Sio kwamba tusipoacha kuzini,
Not be that if we don't commit adultery, that we are not able to.
sio kwamba sisi hatuwezi, tuna viungo kamili,
We are complete people, perfect.
lakini sisi ni ukuhani wa kifalme.
But we are a royal priesthood.
Ndio maana Yusufu alikuja kuoa baadaye na akazaa watoto, lakini kwa nini aliacha zinaa?
That's why Joseph married later and gave birth to children. But why did he stop committing adultery?
Tafanyaje ubaya huu nimkosee Mungu?
How can I do this filthiness? Then I may wrong God.
Kwa kazi yetu sisi ni kuona watu wanapatanishwa na Mungu, hata kama hatuoni ushahidi kwao.
So our duty is to see people reconciled with God. Even when we don't see any proof in them.
Tunapoenda kaburini tumeacha neno la ukuhani.
When we go to our graves, we have left the word of priesthood.
Mchana huu kuna nafasi hiyo.
This afternoon, there is that opportunity.
Mungu atupatie kusamehe,
May God give us a forgiving heart, that we may forgive.
tusamehe. Na ni shauku yako ufanye hivyo, simama pale ulipo.
If it is your desire, stand with me.
Kwa Mungu nisaidie kuishi ukweli huo maishani mwangu.
That God help me to live this truth.
Kuhani
Be a priest.
huyu ndio maana ametuita kutoka Misri, tuishi kwa kusamehe,
That's why he called us to come out of Egypt, so that we may live by forgiving.
maana sio kazi yangu, ni ya kwake.
Because it's not my duty, it is his.
Na hapa mbele kuna nafasi,
And there is space in front here.
Ikiwa unaona kabisa kwa dhati, ninahitaji neema yako.
If you find sincerely in your heart, you need His grace.
Kuna mtu fulani nahitaji kumtolea msamaha.
There is somebody I need to forgive.
Nahitaji nimpe msamaha wangu.
I need to forgive him or her.
Nahitaji asikie ninamsamehe.
I want him or her to feel that I forgive.
Nataka kuishi hivyo.
I want to live in that manner.
Na unataka neema ya Mungu kurekebisha unayoona unaweza ukarekebisha
And you want God's grace to change the areas where you want to change.
kwa mwenzi wako, ni kwa mzazi, ni kwa mtoto, ni kwa mfanyakazi.
To your spouse, to your parent, be to your child, to your co-worker.
Lakini kuna mtu ambaye Mungu anajua anataka kupatia uwezo uweze kusamehe.
But there is somebody who God knows that you want to give you a power to be able to forgive.
Njoo tena hapa.
Come again here.
Wakati tunaimba ule ubeti wa kwanza wa mwimbo wa mkutano huu
As we sing the first stanza of the theme song of this camp meeting, that brings to us an appeal.
ambao unaita mwito, ule wimbo unaoitwa mwito, ule wa kwanza tulioimba waliomaliza hapo kuimba hapo mkutano mkuu.
The song that we sang before we stood here.
Imba ubeti wakati watu wa Mungu wanatembea hapa,
Sing that stanza as God's people are walking in front.
wanaomba uwezo na ujasiri kuishi hivyo.
I ask for the power and the ability from God.
Tembea mtu wa Mungu.
Work, God's servant.
Mchungaji Masunya ataomba kwa ajili yetu,
Pastor Masunya will pray for us
akupatie uwezo wa kusamehe,
so that God may give you the ability to forgive.
kusamehe, kumtakia kabisa uhusiano mzuri na Mungu wake,
To forgive. To want good relationship from that person to their God.
ili akifurahi na wewe unafurahi,
So that when he or she is happy, you become happy.
akihuzunika na wewe unahuzunika.
When they are sad, you are sad.
Wito ni wa Bwana,
Tembea.
niende duniani, watu wanangoja
Walk.
Watu wanangoja,
kusikia neno, wajazwe furaha
watu wanangoja kusikia neno. Wajaze furaha
na matumaini, warithi uzima,
na matumaini. Praise team, shika microphone hapa tuimbe wimbo huu.
Praise him, please. Praise him.
uzima milele.
Sema milele. Mungu akupatie uwezo wa kusamehe.
May God give you ability to forgive.
Nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda
Nitakwenda.
I will go.
popote, nitakwenda
Nitakwenda.
So that they may be saved.
wakaokolewe.
Wakaokolewe.
So that they may be saved.
Nitakwenda.
Nitakwenda,
Beloved,
nitakwenda
Nitakwenda.
I will go.
Nitaenda mpaka ubeti wa pili.
We'll go to the second stanza.
popote, wakaokolewe.
Wakaokolewe. Yesu anatupatia uwezo
May Jesus give me ability
wa kuishi kwa amani
to live in peace.
hata muda wetu wa kuondoka duniani,
Even when the time for us to leave the world comes, we leave peace in the world.
tunaacha amani nyuma yetu. Stefano hataona shida kukutana na Sauli.
Stephen declared peace.
Aliomba Mungu asiwahesabie dhambi.
He prayed that God should not count sin on them.
Mimi nitakuwa
Mimi nitakuwa,
And I will be.
kipaza
mimi nitakuwa kipaza sauti.
I will just be a loudspeaker.
sauti, watu wasikie Bwana asemavyo.
Watu wasikie Bwana asemavyo.
People,
Nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe. Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atubariki sana.
May the Lord bless us.
Basi tuombe.
Shall we pray?
Mungu wetu wa neema yote,
Our Father of all grace,
mchana wa leo tumesimama katika madhabahu ya mbinguni,
this afternoon we are standing in the heavenly altar,
mahali ambapo umechagua leo kutukusanya kama watoto wako,
a place where you chose to gather us today as your children.
lakini umekuja kutuumba tena kwa sababu tumetanga mbali nawe.
But you've come to create us again because we are tearing away from you.
Umemtumia mtumishi wako Mchungaji Semba kuzungumza nasi,
You have used your manservant, Pastor Semba, to speak to us.
na katika hotuba ya mchana wa leo tunakuja mbele zako tena.
And in this afternoon sermon, we come before you.
Angalia mioyo yetu ilivyojazwa na huzuni,
See the way our hearts are filled with sadness.
imejazwa na uzito na machungu ya kukosa kusamehe.
They are filled with heavy weight and the weariness.
Yawezekana ni wake na wenzi wa maisha yetu,
Maybe it's from our spouses.
yawezekana ni watoto wetu, yawezekana ni watumishi wenzetu, yawezekana ni washiriki wenzetu, lakini mioyo yetu imejazwa na mizigo ya kushindwa kusamehe.
Maybe it's our children. Perhaps they are our fellow workers. Maybe our fellow church members. But our hearts are filled with burdens of unforgiving.
Lakini neno lako katika mchana wa leo limetukumbusha ni amri yako, limetukumbusha kwamba ni wewe ndiye unayekosewa.
But your word this afternoon has reminded us that it is your command that you are the one who is wronged.
Na Baba, katika msalaba huu tunapokutazama tena kwa yale yote uliyopitia, ndipo tunapoomba neema na neema ya kuweza kusamehe.
At the cross, when we look at you once again, all those that you went through, that's where we ask grace to be able to forgive.
Tupatie nafasi ya kuwatazama wenzetu hata waliotukosea katika jicho lako Mungu wa mbinguni, ili tuweze kuachilia yale yaliyotuumiza katika maisha haya.
Give us the power to look at others, even those that wronged us, in your eye, Heavenly Father, so that we may release the pain they caused in our lives.
Tengeneza familia zetu.
Recreate our families.
Asante Yesu kwa sababu kupitia neno hili machungu na sumu yote katika mioyo yetu itaondoka na tutatengenezwa kufaa kuwa uzao wa kikuhani, uzao mteule.
Thank you, Jesus, because through this word, the pain and everything bitter in us will be released, and we are going to be made a special royal priesthood.
Asante Yesu kwa sababu ya neema yako.
Thank you, Jesus, because of your word.
Patie mtoto wako maneno tena kwa ajili ya mchana wa leo.
Give your servant once again other words in the afternoon.
Yote yatakayozungumzwa hapa yatuandae kuziandaa familia zetu kwa ajili ya ujio wako mara ya pili.
Whatever that shall be spoken here may prepare us to make our families ready for your second coming.
Unganisha mioyo iliyoumia, ikiwa ni baba na mama, tengeneza familia zetu.
Join the pained hearts. If it is the father and the mother, unite our families.
Ikiwa ni watoto wetu, unganisha mahusiano yetu.
If it is children, unite that relationship.
Familia hii inapoungana zaidi, iweze kutoka katika taifa hili na kuvuka mipaka na kuingia katika taifa la mbinguni.
May this family, when it is united more, may you come from that nation and cross the borders and enter to the promised land.
Asante Yesu kwa sababu utakuwa nasi.
Thank you, Jesus, because you'll be with us.
Ninaomba kwa ajili ya mkutano huu, wingu lako likafunike ndani yetu.
We pray for this gathering. May your pillar cover us.
Ikiwa kuna nguvu za mapepo, ushirikina na kila nguvu za giza zisipate nafasi kwa watoto wako.
If there is any demonic powers, sorcery, and every evil powers, they may not find space in your children.
Tawala katikati ya maisha ya watoto wako.
Take charge in our lives.
Anga lako likafunike mkutano huu.
May your atmosphere cover this multitude.
Neema yako inapotawala, nguvu za giza zisipate nafasi.
May your grace abide. The evil powers may not find space.
Weka watoto wako huru, maana wamekusanywa kwa ajili ya kuihama dunia hii.
Put your children free because they are gathered here to worship you.
Asante kwa sababu utakuwa nasi.
Thank you because you'll be with us.
Neema yako itembee nasi hata wakati tutakapokutana tena.
Your grace is sufficient until the other time we meet again.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi.